Ya yote na mimi niungane na wenzangu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana hapa leo tukiwa wazima wa afya, lakini na furaha. Nikiangalia nyuso zetu naziona sasa zina furaha leo. Tuseme alhamdulillah. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana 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 ZSSF, kwa sababu ndo ambao wametufanya tuwepo hapa leo. Bila wao hichi kikao kilikuwa hakipo. Kwa hiyo niwapongeze sana mkurugenzi na timu yako. Hatuna maneno ya kukwambieni zaidi ya kusema asante na kuombea dua. Mmefanya nafsi zetu siku zote kuwa mnazifariji. Umesema hapa mwezi wa 10 tarehe 30 tulikuja kwa ajili ya kuwafariji, mkaja na zawadi kede kede ili kunusuru hali. Na katika hali ile kutokana na huruma yako wewe kama mkurugenzi na watendaji wako ukasema, mheshimiwa, hapana, hawa mabinti lazima tuwatie moyo, lazima tuwaambie maneno ambayo yatawatia moyo na yatarudisha katika hali ya kawaida. Na kwa kweli mmefanikiwa sana ZSSF. Sio tu kama mmewatia moyo, mmerudisha hali ambayo si ya kawaida, kwa sababu ambaye katupa tathmini ya matokeo hapa yameonyesha ni tofauti na hata hayo ya mwaka jana ambao kulikuwa hakuna lolote. Kwa kweli asanteni sana. Nichukue fursa hii kuwashukuru taasisi, wahisani, wazazi, wanafunzi, sote ambao tulikuwa pamoja kwenye kipindi kile cha janga na leo tuko kwenye pamoja katika kipindi cha faraja. Na hii inatupa somo moja, ndugu wanafunzi na walimu na wazazi wenzangu. Siku zote hakuna shari ambayo haina heri ndani yake. Hata ufikwe na mtihani wa aina gani, kwenye mtihani huo wa shari kuna heri kubwa inakuja. Lakini Mungu huwa anakupitisha kwenye majaribu ili akupeleke kule kwenye heri yake, ambalo lilitokea hapa Hasnu Makame kipindi kile, na matokeo ambayo yamekuja, lakini na neema ambazo tumezipata pia kutokana na janga lile ni kubwa sana, tuseme alhamdulillah. Kwenye tumbo la shari tumepata heri, tushukuru. Tumepata ujira, bila shaka Mwenyezi Mungu ametulipa kwa ustahamilivu wetu, kwa sababu alisema atatujaribu kwa majanga na mitihani mbalimbali. Watakaofuzu ni wale watakaoshukuru. Bila shaka sisi ni miongoni mwa wenye kushukuru kutokana na mtihani ule, na ndio maana leo alhamdulillah hapa ZSSF wapo. Niwapongeze sana na niwashukuru, maana kwenye dini tunasema kuna hadithi inasema ayatul munafik thalatha, idha hadasa kadhaba wa idha waada akhlafa wa idha tumina khana. ZSSF hawako kwenye makundi hayo, wameweka ahadi na wametekeleza. Manake ilikuwa identified kama mnafiki, ukitaka kumjua akiweka ahadi hufanya nini? Hatekelezi, anajitia muhafala. Wao hawakuwa wenye kughafilika, walisema hapa tutakuja kuwazawadia, na leo wamekuwa waungwana. Na walitaka waje zamani, nataka niwaambie zamani sana, lakini mimi ndo nilikuwa na kikwazo. Mkurugenzi akanambia, mheshimiwa, siku ambayo tulitoa ahadi tulikuwa wote, nakumbuka ananipigia simu, niko Arusha Manyara, nataka tuende kesho weekend hii. Nikamwambia sipatikani, weekend inayokuja sipatikani, weekend inayokuja sipatikani, mpaka ikaangukia hii ndo ratiba yangu inapatikana. Nikamwambia wale ni wanafunzi, na tukaenda mwezi wa Ramadhani utapata fadhila nyingi zaidi, tulikuwa tuje hata kabla ya Ramadhani. Lakini mimi nimekuwa ratiba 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 ratiba, lakini alhamdulillah leo amekuja, tumepokea. Na nataka niseme kwa niaba ya uongozi wa shule tunasema asanteni sana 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 ZSSF. Nataka nitumie fursa hii pia kutoa wito kwa taasisi nyingine. Tunapokuwa karibu na vijana kama hivi, kwanza tunaitangaza taasisi yetu, wanajua umuhimu wa taasisi, lakini tunawahamasisha. Nina hakika kila mmoja hapa anasema na mimi nataka niwe kama mkurugenzi wa ZSSF nitakapokuwa mkubwa. Uongo uongo? Kwa sababu ya wema ambao tunaotesha katika nafsi zetu, lakini pia tunawajenga wasomi ambao watakuwa na utu na ubinadamu na uzalendo kwenye maisha yao.
Mimi sina mengi ya kuzungumza, tumekuja tu kutekeleza ile ahadi yetu leo. Wenyewe wanasema muungwana ni vitendo. Kwa hiyo sasa, kwa vile mfuko wa hifadhi ya jamii ni waungwana, leo tutakuja kutekeleza vitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Kwanza kabisa nikushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa kukubali leo kuja hapa. Tunajua uko na mambo mengi sana na ulisafiri, lakini ukasema kwa vile leo ni swala la Wizara ya Elimu na wewe ni mlezi wa elimu utakuja. Kwa kweli alhamdulillah, tunashukuru kuwepo hapa, lakini tunashukuru walimu wote, wazazi na wanafunzi na wote waliopo hapa kwa kukubali leo kuwepo hapa, kwa sababu ni siku ya Ramadhani na ni siku ya Jumapili, ni siku ngumu, lakini alhamdulillah tumekuwepo hapa pamoja na wafanyakazi wenzangu. Kwa hiyo Allah atalipa khairi kwa uwepo wenu hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakumbuka mwaka jana mwezi wa 10 tulikuja hapa. Skuli ilikuwa inafanya kazi vizuri, lakini bweni la wanafunzi wa kike lilipata mtihani wa kuungua moto. Mtihani ule kwa vile sisi ni walezi wanafunzi, tukaongozwa na wewe Mheshimiwa Waziri, tukaja hapa tukakutana na wanafunzi, tukaenda kulikagua bweni. Kwa kweli siku ile kuna mwanafunzi alisoma utenzi, machozi yalilengalenga kidogo, kwa sababu wanafunzi walikuwa mheshimiwa wana huzuni, walikuwa ni wanyonge sana. Yaani walikuwa hawajui future yao itakuwaje, kwa sababu bweni limeshaungua moto, nguo zao nyingine zimeshaungua moto, madaftari yalishaungua moto, lakini hawajui itakuwaje. Nakumbuka tuliambiwa yalitafutwa madaftari ya wanafunzi ambao wana handwriting nzuri, wana miandiko mizuri, baadhi yao ndio yakatolewa kopi ili baadhi ya wanafunzi waweze kutumia. Sasa mimi ndo nikajiuliza, mtu hati yake mwenyewe ndo anayejua, alichokiandika mwenyewe ndo anakijua, inakuwaje ndio hawa wanafunzi watumie daftari la mtu mwingine ili waweze kusoma? Ikatupa hamasa Mheshimiwa Waziri, na tukasema ikiwa watafanikiwa hawa wanafunzi wakija na 1, kwa sababu sisi kigezo chetu ni 1 kama alivyosema mkuu wa taaluma, hatutaki tu, sisi ni 1 tu. Mkiwa mna 1 1 hapa mnaweza mkatuona sana. Lakini 2 3 ni nzuri, lakini sisi kigezo chetu ni 1. Tukasema hebu tuangalie hawa waliopata na majanga, wako wengi, wako na wanaume, lakini hawa waliopata na majanga kule kule nguo zao zimeshaungua moto, madaftari yameingia maji, yani kulikuwa kuko hali mbaya kwa kweli. Tuwatie moyo na hamasa. Tukatoa zawadi ndogo tu hapa ili tu kwa lengo la kuwatia moyo na hamasa muweze kuendelea na masomo. Na tukatoa ahadi, Mheshimiwa Waziri alitoa ahadi na leo tumekuja kuitekeleza ile ahadi. Kwa kweli hamkutuangusha. Tunawapongeza sana walimu sana sana sana, na tunawapongeza sana wanafunzi wote, na hasa hawa waliopata 1 wote, kwa sababu najua ma discussion mnashirikiana. Imetutia moyo na leo ndio maana sisi sote tupo hapa. Mimi niombe kitu kimoja, mimi sio mgeni rasmi, mgeni rasmi atakuja kuzungumza mengi tu, lakini niwaombe kuzidi kuwatia moyo. Mkifika form 4 bado kabisa. Safari inaendelea, kuna form 5, kuna form 6, kuna degree, elimu ya juu tunasema hiyo. Lakini huu ni mwanga sasa hivi. Kwa hiyo mjitahidi, kama hapa mmepata 1, kikubwa siku ile nilizungumza kikubwa sana ni nidhamu. Ukiwa una nidhamu wakati wa kusoma, aidha masomo ya dini ya Qur'an au masomo ya sekula, basi unafanikiwa. Kwa hiyo na leo nasisitiza tena, mdumishe nidhamu. Mutii walimu wenu, muwatii wazazi na nyewe wenyewe kwa wenyewe ili muheshimiane. Mkiwa mna nidhamu tu basi mtafanikiwa, kwa sababu nidhamu ndio msingi wa kila kitu.